Kuwazungumzia, siwezi kuzungumza hilo, siwezi kujua wao wanawaza nini, siwezi kuona wana tekniki zipi, siwezi kuona wanatafuta nini katika hili, siwezi kuona. Unajua kila mmoja ana mtizamo wake, lakini pengine nafikiri watofautishe kwamba hii sio bodi ya ligi ya Tanzania, hii sio TFF, hii ni CAF, shirikisho la vilabu barani Afrika, la soka barani Afrika, na ina kamati zake, mazingira yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wasichukulie vile ambavyo unaweza ukaitwisti au ukafanya vitu Tanzania na kwenda vikaenda vile vile. Mimi nafikiri maamuzi yashatoka, wao cha msingi ni kujipanga, na hata mashabiki ambao wataendelea kununua tiketi, anyway, siwezi kuwazungumzia kitu, tayari ushaona kuna official statement. Sijui kwa nini unaenda hilo zoezi ile, kwa sababu wenyewe ndio wamezungumza, ni kwamba watazungumza baada ya mechi kuisha ya kwanza kule Morocco. Basi tuendelee kuwaacha, au pengine wenyewe wanajua watafanya kitu gani, ili kama ikitokea pengine kurifund waweze kurudisha fedha ambazo mashabiki wao watakuwa wametumia, au pengine wana mkono mwingine ambao wanategemea unaweza kuwasaidia katika hili. Nafikiri tuamini kwamba tayari CAF washatoa maamuzi, uwanja ni Amani Stadium.
Pengine watu wanasema kwamba makamu wa rais wa CAF wanasema ametokea RS Berkane, na pengine hizi ni njama nje ya uwanja, kwa sababu soka la Afrika limekuwa na tabia hiyo. Unadhani hizi zinaweza zikawa ni njama, hasa ukizingatia kwa Mkapa ni uwanja ambao Simba Sports Club wenyewe tayari wameshautengeneza, ni mazingira ambayo huwa wanapata matokeo. Unadhani inawezekana ikawa ni njama nje ya uwanja?
Huo ni uoga tu, na ninachokuambia kwamba ni zile propaganda zetu na uoga. Kwani Wallace Karia sio mjumbe? Atokee Tanzania? Hahusiki na Simba na Yanga? Si anahusika nazo? Sasa kwa nini tuseme kwamba Wallace Karia naye anawasaidia kule? Unaona? Au kwa nini tuzungumzie Engineer Hersi? Sisi ni Mtanzania yule, si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sawa? Mbona tena timu yake ya Yanga haipo kwenye mashindano, imeondolewa. Sasa katika mechi ambayo ilikuwa kwa nyumbani, wanatakiwa kupata ushindi tu wa nyumbani, walishindwa kupata.